Yaani bwana nilipokuona, maana huo mguu ndio ulikuwa unakuja kwako.
Shida nini?
Shida nini? Yaani hapo ndio utaelewa shida mimi ni nini. Huu mguu ulikuwa unakuja kwako. Yaani bora tu ulivyojileta. Maana nilikuwa na hamu sana na wewe.
Ah, vizuri. Mimi ndugu yako lazima unimisi. Eh, lazima. Eh.
Sio kukumisi. Yaani na jambo nataka kuongea na wewe, sio kukumisi.
Achana na hizo habari zako. Sikiliza. Ah, umemwona huyu mdada? Kama unavyojua kazi ya kakako mjumbe. Ah, kwa hiyo nimeletewa kesi kidogo. Wewe kilichonileta hapa, naomba umuhifadhi kwa muda huyu dada.
Kwa hiyo hapa sehemu ya kuhifadhia watu, si ndio?
Ah, sijamaanisha hivyo. Naomba akae kwa muda mpaka nitakapomtafutia harakati nyingine za kufanya, maana huyu dada hapa ni Dar es Salaam hapa ni mgeni. Umenielewa?
Sawa.
Ah, dada, kwa hiyo kuanzia sasa utakuwa unakaa hapa, unaishi hapa. Huyu dada yangu toka nitoke. E, mguu wake mbele wa kwangu nyuma. E, nenda.
Haya, karibu.
Ah, samahani dada, hivi una fani gani? Unasuka eh? Basi haina neno. Nitakupeleka saluni yoyote, nitakutafutia kazi.
Asafi.
Mbona kuja nyumbani bila taarifa?
Simu yangu si unajua inazingua zingua sana.
Unazingua nini?
Sasa kile beti lenyewe alikaa inachaji muda mrefu. Kwa hiyo imezima kwa sasa. Kaona kwa kuwa niko mpenzi wangu acha nije.
Wema lakini.
Ah, salama.
Umekula?
Eh, nimekula nyumbani.
Nani?
Kwa mama nimekula zangu tu pale ugali tu na mboga zingine.
Hizo mboga hazina jina.
Ah, jamani. Si mboga lakini mboga
Au ushapata kukupikia?
Ah, hapana, hapana. Sio sina zaidi yako.
Au maneno ya watu ndo anakufanya hivyo?
Eh?
Mm?
Jamani, maneno ya watu vipi?
Eh, maana sija kama maneno ya watu ndo anafanya sijui nini, unione nini eh?
Hamna, mimi nakupenda wewe. Nakupenda sana.
Haya, nasikia kuhusu hizo stori zao kaka yako, nasikia kaka yako sijui mcharuko, sijui ana nini, maana nimeletewa stori hapa mimi. Nimekaa hapa sina hili wala lile, nikaletewa stori ya kwamba oh, wewe unatembea na ule mtoto mdogo, lakini kaka yake hivi, kaka yake unamjua wewe, lakini kakake akija atakuuza wewe na chumba, sijui atakufanya nini.
Ah, kakangu bwana ni mtu wa kawaida tu, ila ndio hivyo na mambo mengi yani, mkorofi mkorofi sometime moja, ila usiwe na shida kuhusu yeye yani, ondoa hofu. Ninamjua kakangu.
Kuhusu hicho atakupate shida wala nini. Mimi nitakabiliana naye kwa kila kitu. Kwa hiyo asikupe hofu katika hilo. Sawa? Kuwa yani wewe kuwa free tu kwa kila kitu, usiwaze wala nini. Sawa?
Okay.
Kwa sababu mimi sio kwamba labda nilivyokufuatia labda sina akili au nini. Mimi na akili zangu nafanya kitu kwa akili zangu timamu. Kwa hiyo mtu yoyote yani asikutetie maneno wala asikupe pressure aina yoyote. Wewe kuwa free, yani wewe relax tu kwangu. Au sio?
Okay, haina shida.
Kwa hiyo usiwe na shida wala nini.
Sasa mai, mimi nilikuwa na ombi moja kama itawezekanika. Ni bora wewe yani nitue tu pale kwa kaka, ni niwe nakaa tu moja kwa moja kwako. E, ndiyo yani niwe na uhuru na wewe pia nijifunze mambo mengi kwa muda.
Usiongee sana basi na wewe, hilo jambo la kawaida tu. Sawa?
Kabisa.
Kwa hiyo jambo hilo linawezekana muda na wakati wowote. Kwa hiyo shida hapa labda tu kuongea na mama yako, tumpigie simu tuongee naye, lakini jua kwamba yani siri yetu hiyo ni moja, jambo letu liwe moja. Kwa hiyo tusije tukanani hii mimi naongea hivi naona au sio? Kwa hiyo tunakuwa pamoja mimi na wewe. Kwa hiyo usiwe na pressure, mimi nitakavyoongea naye na wewe kuuliza mwambie hivyo hivyo. Maana asije akaa baadaye, oh, sijui yule ni mkubwa yule mtoto ni mdogo, kwa hiyo sijui maneno ya watu. Kwa hiyo usisikilize maneno ya watu, nisikilize mimi.
Okay, nikuelewa.
Kwa hiyo
Ndio hivyo, inabidi niende nyumbani. Niende pale nipitie ofisini kwa kaka pale.
Haya, umekula nini lakini?
Nimekula tu nyumbani.
Haya, poa.
Penda.
Penda pia.
Okay.
Kwa hiyo mpango wetu uwe mmoja basi. Usije ukanani, usije uka ehe, yani wewe mpango wetu unakuwa huu, unakuwa mmoja. Au sio?
Nashukuru kuhusu hilo.
Haya poa. Haya poa.
Sasa
baadaye basi.
Shoga yangu. Usinione nipo hivi.
Dada.
Sijapoa udogo. Yaani nimechangamka kama ndimu.
Tena.
Sina baya.
Hey.
Nikupe umbea kidogo. Yule mume wangu wenyewe kama anavyosema.
Vizuri kwanza maana.
Mimi simpendi mwezio.
Kwa nini umpendi dada?
Na doni langu hilo babu. Nisikooe mama.
Tena.
Nisiwe na shida. Sijapoa si unaona?
Dada, kitu kama Marekani. Ai!
Ndio maana nilivyojua nina mimba tu yule mwanaume.
Wewe usiniambie.
Sijaichelewesha.
Dada, mbona kama vile kidogo mimi kama vile unanishawishi hivi.
Usikae nyuma kama vifungo vya sidilia. Mjini kuchangamka.
Sasa nikwambie kitu. Mbona mimi nina mimba. Dada, lakini nyamaza kimya. Huyu wifi yangu sitaki ajue. Sijui umeelewa. Anajua hii mimba ya nani? Ya kaka yake, lakini sio ya kaka yake. Dada.
Tumekutana majenerali.
Wewe.
Kasoro vyeo. Mungu ni wewe. Kwa hiyo wangu unafanyaje?
Hata siri mpaka sasa hivi. Mume wangu mimi ndo kanifukuza huko, hanitaki, nakwambia hii mimba sio ya kwake, na kweli ndio sio ya kwake. Lakini dada nataka mimi aibu. Nitoke huko naweza kuadhirika mimi nimetoka kule wa juzi kati tu leo nina mimba. Lakini mume wangu hajui. Anajua hii mimba ni ya kwake sababu nimemwambia ya kwake, lakini hata sio ya kwake. Umeona huyu? Huyu wifi yangu.
Wewe, hem nyanyuka. Yaani wakubwa wamekaa na umekaa hapo. Toka nenda kacheze na wenzio huko. Kacheze na wenzio huko. Hem sogea.
Vipi, karibu.
Asante, nina nikaandae chai hapa.
Kaa chini, mbona wima wima?
Haya, muda unazidi kwenda huko.
Na kweli, unajua zinauma.
Ngoja mimi nikaandae chai kwanza.
Vipi, je kusaidia?
Hapana.
Kweli?
Kweli.
Ah, sawa. Afadhali maana angetusikia ningekuwa majanga. Ila ndio hivyo ndugu wangu, sitaki ajue chochote.
Mjumbe.
Naam.
Wewe ni mjumbe?
Ndiyo mjumbe.
Mjumbe sikuachii. Mjumbe sikuachii mpaka unisaidie mjumbe. Mjumbe sikuachii.
Ndio mambo gani sasa?
Sikuachii mjumbe.
Wewe unataka mimi nikusaidie nini?
Mjumbe mimi nisaidie, nimeelekezwa kwako.
Umeelekezwa na nani?
Unasaidia, unatibia watu.
Sasa mimi Mwamposa au?
Hapana, ni mambo unaponyesha mjumbe.
Dada, sikujui unijui. Naomba uniachie.
Nisaidie mjumbe, mimi siondoki. Siondoki hapa mpaka niondoke na wewe.
Nitakupiga mwizi mimi.
Siondoki mjumbe.
Najua nakubalika sana mtaani hapa.
Ndio mjumbe, nisaidie. Mambo unaponyesha mjumbe. Sikuachii.
Kwani vipi, kuna shida gani na mimi?
Kaka. Yaani mguu kaka ulikuwa unakuja kwako. Yaani kumbe uko hapo na mwanamke wako mnakumbatiana, alafu mke wako umeniacha mimi kule, hujui anakula nini, hujui anavaa nini. Na juzi tu tumetoka kuongea swala lenu kuhusiana na mwanamke wako. Leo hii nakuta njia unakumbatiana. Hivi kakaangu una akili kweli wewe?
Sasa dada unanitusi mimi?
Nakutusi ndio.
Sasa dada, muda mwingine unapaswa kugonga hodi.
Nigonge hodi njiani
ili upate kujua vya undani zaidi.
Vya ndani vya ndani zaidi kuhusu nini? Wakati mimi nakufuata kwako kuhusu swala la mke wako. Umeniachia mimi kuwa umenibwagia mzigo. Hujui anakula nini, hujui anavaa nini. Wala wazi kabisa kuhusu mke wako. Upo hapo tunakumbatia kumbatiana na wanawake wengine huko.
Sasa dada, kuna vitu vingine unapaswa gonge hodi ili ujue vizuri.
Nigonge hodi njiani?
Huyu dada mimi simjui na mimi anijui. Kaja tu kunikumbatia tu hivi hivi.
Bila sababu za msingi.
Muulize mwenyewe.
Alafu dada, si kila mwanamke anamkumbatia mwanaume basi ana mahusiano naye. Mimi nimekuja na shida zangu nyingine tofauti na unazoeleza wewe.
Sasa shida gani?
Mahusiano mpaka mnakumbatiana hivyo au?
Shida za nini?
Mjumbe, mimi nisaidie. Mjumbe, mimi siondoki. Siondoki mimi nikanisaidie mjumbe.
Unamuona? Sasa nimsaidie, nikusaidie nini?
Mjumbe, mimi nina shida, naomba unisaidie.
Kwa hiyo shida zako ni mpaka mkumbatiane hivyo. Baba, ngoja tu nikwambie. Nainua mguu hapa narudi zangu huku. Sasa usipokuja utakuta mke wako na vilago vyako mlangoni. Hivyo tu, hayo mambo mengine mtajuana wenyewe. Kwa heri.
Sasa sikiliza dada, sikiliza. Kumbe upo kwako huko. Mimi namtafuta, kumbe kajificha huko. Sasa nikija huko atanieleza vizuri. Sasa wewe unataka mimi nikusaidie nini wewe?
Mjumbe, mimi nimeelekezwa kwako, ni mambo unatibia kiasili.
Umeelekezwa na nani?
Kuna mama kanielekeza.
Mama gani?
Mimi simjui.
Sasa mimi natibu nini? Mwamposa kuna anatibu, mimi siwezi kutibu.
Nisaidie mjumbe, mimi siondoki. Mimi siondoki mjumbe. Nisaidie.
Sasa kuzalishana huku. Ah, hii kweli technology. Eh? Ah. Sasa sikiliza. Mimi hivi vitu kweli nafanya, lakini nalazimishwa. Sasa hivi mimi nimeacha kuvifanya hivyo vitu. Kweli. Mimi naye kajuaje kama mimi natibu? Mimi namtibia nani? Sasa sikiliza. Naomba niachie kwanza. Niachie, mimi nikubali yote. Nyumbani kwangu humu. Naomba niachie sasa nikuelekeze kitu. Sasa kwa muda huu sitoweza kufanya chochote kwa sababu lazima niandae prosesi zote za kufanya hiyo shughuli yako. Kwa hiyo sasa wewe nenda kwenu, rudi ulipotoka. Kesho hapa njoo asubuhi.
Kweli mjumbe?
Wewe usio na shida. Kama kweli una shida, ila tu kama unadanganya.
Kweli mjumbe, nina shida.
Umeona humu kuna banda la kuku. Nitakufungia humu utakuwa kama kuku. Sasa wewe sema hivi tu tik tik tik. Ah, nenda. Wewe kesho asubuhi njoo hapa na kanga mbili.
Sawa mjumbe.
Naelekea kwenu.
Asante.
Wewe mwelekeza mimi natibu nani? Huu mtaa huu mimi natibu nini? Ah.
Bibi. Shikamoo.
Marahaba. Hivi we mtoto wewe, unachotafuta sasa ni kitu gani?
Kwa nini bibi?
Kaja mvulana hapa kanitukana, uwanja mzima wote umejaa watu, ananitukana mimi mjukuu wako kwanza simtaki, akome kunifuatilia tena, mkome wote. Watu wamejaa, kila mtu, yani aibu, mpaka naangalia chini, mimi nasikia aibu. Kwa nini unanitia aibu?
Kijana gani kwanza huyo bibi?
Kijana na majinywele nywele hivi kaja hapa, simjui, kaja piga hodi, mimi niko chumbani huko, hodi hodi mpaka nashtuka, kuna nini? Mkome wewe na mjukuu wako tena, mkome mjukuu wako simtaki. Mimi kwanza ni mume wa mtu mtarajiwa, asinifatefate, sijui maneno chungu nzima.
Ah, huyo Mudi. Mudi huyo bwanangu.
Sasa kwa hiyo bwana Kole ndio aje nitukane mimi bibi yako hapa mlangoni?
Ah, mimi bibi Mudi mimi nampenda. Sema tu ndio hivyo, mambo yake ni mengi, lakini mimi Mudi kankaa hapa.
Kwa hiyo ndio aje nitukane hapa nyumbani kama ndio amempenda?
Ah, bibi tuachane na hayo, achana na Mudi. Shoga yangu kule kwa Ntuma mambo yamekuwa hivi. Nimeenda kwa ule bwana, kaniambia kesho niende na kanga hizi na kanga mbili. Na hizi kazi yetu kesho inaanza. Jichekeshe sasa, si ndio ulichokuwa unakitaka? Wewe tena. Anipe nini? Nimeongea naye tu pale, akanieleza hivyo kwamba kesho kwanza kaanza. Nani kakuelekeza kwangu? Nikamwambia kuna mama kanielekeza. Wamjua? Nikamwambia hata simfahamu. Mimi sishughuliki na mambo hayo. Wacha nijidegeze mama. Nimemng'ang'ana karuba. Mama ng'ang'ana. Akaniambia basi sawa, mimi nitakusaidia. Kesho njoo na pea hizi, njoo na kanga mbili. Nitakusaidia, nitajua nitakusaidia. Nikamwambia basi sawa. Mimi huyo pea hiyo pea nikaondoka.
Lakini mjukuu wangu siwajua, nilishakwambia kwamba mambo yetu haya usitoke ukaenda na mtu wa pembeni ya nje atavujisha siri zetu. Imekuwaje wewe uende kwa yule mvulana, sijui ndio Mudi, sijui ndio nani, mimi naona manywele tu. Kwa nini uende kule?
Mimi bibi Mudi mimi nampenda.
Na kama yeye hanipendi basi tutashirikiana kutumia moyo wangu. Mimi ndio pale nimekufa nimeoza. Sina pa kwenda na sina nitakapoenda. Mudi ni wangu na atakuwa wangu. Huyo mke wake aendelee kuwa mke wake tu, lakini mimi Mudi ni wa kwangu na simuachi. Shamaliza.
Watoto wa sasa hivi, vijukuu vya sasa hivi, kweli kuchelewa kufa utaona mengi.
Ah, sawa. Wewe kwa mizunguko upoi.
Sasa nisipozunguka nitakula wapi?
Habari yako?
Salama, karibu.
Asante, kwema.
Kwema.
Na siku hizi umehamia hapa kwa mwana vipochi?
Eh, niko hapa.
Na kule Mabibo vipi?
Mabibo nimeacha.
Oh. Sasa sije nikaongea mambo mengi mengi maana nimefuata jingine, sije nikaonekana mjumbe Mbeya. Ah, sasa nilikuwa na shida na mwana vipochi, yuko wapi?
Mwana vipochi katoka.
Okay, yani amesafiri au
Ametoka mara moja, anajisikia vibaya. Kaenda hospitali.
Okay, basi. Sawa, sababu na mambo mengi. Basi akija utamwambia mheshimiwa mjumbe amekuja. Kwa lengo la kumleta mwanafunzi ajifunze funze kusuka.
Ah, jumba wako umeshafika, akija hapa nitamwambia kama ulivyosema. Karibu.
Basi sawa. Lakini acha mimi nikualike jambo. Mwezi wa 7 na birthday yangu tarehe 5. Kwa hiyo unahitaji shamla shamla kama ya mwaka jana, sawa?
Sawa.
Na kutegemea, maana wewe pambe.
Kwa pambe pambe kweli.
Nataka nione vurugu na za mwana vipochi. Sawa?
Haya, karibu.
Japo simjui sana. Ile ni mcheshi sana. Basi haina neno.
Haya, sawa.